Anatetemeka.
Fresh. Bwana Kelvin John Mbappe, mambo?
Fresh kabisa.
Uko poa kabisa.
Nashukuru Mungu niko poa.
Inaonekana ni mtu ambaye mwenye furaha sana. Ni matokeo ndo ambayo amekupa furaha au kuna kingine?
Nadhani ni matokeo kwa sababu hichi ambacho tunachokifanya tunafurahia kukifanya siku zote. Sababu nadhani kila mchezaji anapenda timu yake ipate matokeo. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni mechi ya bonanza, lakini pia kama wachezaji tumefurahi kuweza kupata matokeo.
Ni msimu wa sita sasa Samakiba. Unaionaje katika misimu hii, hii misimu sita?
Nimekuwa misimu bora zaidi. Kila mwaka umekuwa na hamasa kubwa sana. Umeona mwaka huu mpaka
Mheshimiwa Rais mstaafu.
Mheshimiwa Rais mstaafu amefanikiwa kufika kwenye siku ya leo. So ni kitu kikubwa zaidi. Hata umeona mashabiki ambao wamekuja uwanjani ni wengi zaidi kwa sababu leo ni siku ya kazi. Wameacha shughuli zao mapema, wamemaliza, wamekuja kutusupport kwa sababu sisi hatufanyi kwa ajili yetu. Tunafanya kwa ajili ya wananchi wote au tunafanya kwa ajili ya jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo hichi ambacho tunachokipata kinaenda kwa jamii, kinaweza kusaidia kwenye sehemu zile muhimu ambazo zinahitajika. Yeah.
Timu Samatta inaonekana kama ilikuwa iko serious sana, yani kama inacheza michuano ya CAF Champions League hivi.
Hatukuwa serious sana.
We.
Sema tulitaka tupate matokeo kwa sababu mechi iliyopita walitufunga, na unajua hizi mechi za hisani zinakuwa na maneno kidogo yale ambayo ya kutiana nguvu au ya kejeli kidogo. Kwa hiyo mwaka jana walishinda, walipata matokeo, walibeba kombe. Sisi ilituuma kwa nini wanachukua kombe la, lakini walistahili. Lakini mwaka huu sisi kwa tukaona okay, mwaka jana tumekosea wapi, mwaka huu lazima kitu gani ambacho tunachokifanya, na sisi wenyewe tunalihitaji kombe hili. Kwa hiyo hatuwezi kupata kombe zaidi, lazima tupate matokeo ya ushindi. Kwa hiyo tulichokifanya nadhani sisi tumejisikia furaha zaidi.
Okay. Labda tukiachana na Samakiba, mimi ningependa kuweza kujua ukaribu wako kati ya Mbappe pamoja na Mbwana Ali Samatta. Uko vipi? Samatta kwako ni mtu gani?
Mimi ni Kevi, sio Mbappe. Yeah, kwanza ningependa kushukuru support yake ambayo ananipa, kwa sababu ninapokaa naye hata kwa dakika 5 kuna kitu kikubwa sana ambacho nakipata mimi kutoka kwake, kwa sababu mimi kuwepo kwake sio tu kupiga picha vile au kutraining naye, lakini nakaa naye kujua ni kitu gani ambacho yeye alifeli kutokana mimi nisiweze kufeli, kwa sababu najaribu kupita kwenye njia zake. Amefanya kila kitu ambacho kinachohitajika, amecheza mashindano yote makubwa. Kwa hiyo na mimi nawishi kufanya alichokifanya yeye ama zaidi alichokifanya yeye. So nafanyaje? Kwa sababu mimi ninacho imani kufanya kitu kilicho bora ni lazima umwangalie mtu aliye bora zaidi yako. Kwa hiyo na imani yeye ni bora zaidi yangu, kwa hiyo lazima nijifunze kupitia kwake. Na kaa naye karibu muda mwingi na mdadisi, bwana pale ulifeli, ni kitu gani ambacho ni macho ambacho wewe uliteleza ili mimi kuweza kufika pale ambapo nahitaji. Kwa hiyo ninapokuwa naye nadhani napata kitu kikubwa sana ninapo training naye. Kuna kitu anachoniambia, nikikosea ananiambia bwana, hapo umekosea, sio hivi, fanya hivi ili mstari uweze kufika pale unapohitaji. Japo kuna changamoto nyingi sana kufika kwenye malengo, lakini unajua changamoto zifanyaje ili uziweke kwenda kuwa mafanikio mazuri baadaye.
Samatta aliweza kuchangia Kevi kuweza kufika katika mafanikio ambayo aliweza kufika hapa.
Yeah, amechangia kwa kiasi kikubwa kwa sababu bila yeye mimi nisingekuwa Genki. Naweza nikawa ningekuwa kwenye sehemu nyingine ambapo sasa hivi ningekuwepo, lakini mimi kuwa Genki yeye amehusika kwa 90%. Kwa hiyo pia namshukuru. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho kilicho bora zaidi ili siku moja mimi nitakapoondoka Genki nihakikishe na mimi kuna Mtanzania mwingine anaingia pale. So inakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Uko senior team.
Yeah, niko senior team, pia nipo kwenye timu ya vijana, zote mbili nacheza.
Okay.
Yeah, kwa sababu imekuwa sijapata muda mwingi sana kucheza kwenye kikosi cha kwanza, pia nacheza kwenye second team muda mwingi zaidi.
Okay. Timu yenu labda msimu ujao tuweze kutarajia inaweza ikaja kaingia kucheza michuano ya UEFA Champions League.
Tunawishi sisi wenyewe kufanya hicho kitu kwa sababu kuna mechi mbili za playoff lazima tushinde ili tuweze kufika pale, kwa sababu kila mchezaji, nadhani kila mchezaji duniani anawishi kucheza Champions League kwa sababu ni ligi bora zaidi ambayo inaangaliwa zaidi duniani. Kwa hiyo hata mimi nawishi, kwa hata wachezaji wenzangu wote wanawishi. Kwa hiyo hizo mechi mbili ambazo ziko mbele yetu lazima tushinde za playoff ili kuweza kushiriki kwenye Champions League.
Okay.
Ndio.
Shukrani sana baba.
Asante sana.
Okay.
Sawa.
Na sio Mbappe, ni Kevin.
Ni Kelvin John. Yeah, sio Mbappe.
Sio Mbappe. Basi
Ila nawishi kufika pale ambapo yeye amefika au zaidi ya kwake.
Mbappe.
Ndio.
Na jinsi ambavyo unacheza kule Ulaya Genki, labda kuna baadhi ya wachezaji wenzio hawatambui mtu anaitwa Mbappe kutoka Tanzania ambaye ni Kevin.
Lakini wao wanamtambua Kelvin John kwa kile ambacho ninachokifanya kwa wakati huu. Yeah, ndio.
Kwa wakati huu. Shukrani sana.
Asante sana.
Huyu mtoto wetu.
Ni mtoto wa Captain Samatta.
Mtoto wa Samatta.
Yeah.
Mambo?
Poa.
Njema.
Mzima.
Huyu anaitwa nani?
Anko.
Anko. Okay. Wewe ulikuwa timu Samatta, timu Kiba?
Timu Samatta.
Timu Samatta. Leo mmeshinda au mmefungwa?
Eh. Tumeshinda.
Mmeshinda ngapi?
4.
We. Hebu angalia hapa kamera waonyeshe kama mlivyoshinda. Mmeshinda ngapi?
4.
Waonyeshe hivyo vidole. Mmeshinda 4. Haya, hongera.
Asante.